Rais William Ruto alipigia debe mfumo wake wa uongozi wa kuimarisha maisha walio chini kiuchumi, haswa katika mataifa yanayostawi, alipohutubia mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Rais Ruto pia akitumia fursa kwenye mkutano huo jana jioni kuyataka mashirika ya fedha kuongeza ruzuku ya madeni kwa mataifa yaliyoathirika zaidi na tandavu ya corona. Safina Cheng na mengi zaidi.
Rais William Ruto alikuwa miongoni mwa mamia ya viongozi waliohudhuria mkutano wa 77 wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Rais Ruto akipata fursa ya kwanza kuhutubia mkutano huo kwa mara ya kwanza kama rais.
Secretary General of the United Nations.
Na alipochukua jukwaa, Ruto alionekana kuwa wazi na mpango wa kuimarisha maisha ya watu walio na mapato ya chini.
Building back better from the bottom upwards is essentially about including the marginalized working majority in the economic mainstream.
Kama marais na viongozi wengine kutoka Afrika, Rais Ruto alilitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuongeza uwakilishi wa mataifa ya bara hili.
We welcome the call by President Biden this morning for the expansion of the membership of the Security Council as a significant step in the right direction, and we look forward to building consensus for the actualization of the same.
Kuhusu mzigo wa madeni ya mataifa yanayostawi, Rais Ruto alitoa wito kwa mashirika ya fedha duniani kuongeza ruzuku ya madeni kwa mataifa yaliyoathirika zaidi na tandavu ya corona.
Kenya and the rest of Africa, like other developing nations, are in need of greater international partnership and cooperation to avert economic crisis in the wake of the pandemic.
Athari za baa la njaa na hata mizozo katika baadhi ya mataifa ya Afrika pia yalipata nafasi kwenye hotuba ya rais kwenye jukwaa hili la kimataifa.
If for no other reason, the fact that we all are in this together must strengthen the case for concerted efforts across continents.
Mbali na kuhutubia mkutano huo, rais kwenye ziara yake Marekani alikutana na viongozi wa kibiashara wa Marekani na kuwataka kuwekeza nchini, akipigia upatu kuimarishwa kwa uwekezaji barani Afrika. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.